Karibu Tuzo Online.
Za upya sasa.
Wilson Oruma. Simba anaondoka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Vipers katika uwanja wa nyumbani. Simba anafufua matumaini ya zile mbio za kufuzu hatua ya robo finali, maana yuko nafasi ya pili, kundi ambalo linaongozwa na Raja Casablanca. Akija akimfunga Horoya nyumbani atakuwa amefuzu moja kwa moja. Performance ya Simba unavyoiona na target yao umesema ni nusu finali, unaizungumziaje?
Akija kufunga Horoya atakuwa amefuzu moja kwa moja. Of course, kwanza cha muhimu ni kupata alama tatu hii leo. Yes, lakini nafikiri vitu vingine vinazungumzika. Nikisema vitu vingine vinazungumzika, kwa wale ambao wamesoma Cuba wanaweza kanielewa. Yes, kwamba kwa mnyama hii leo muhimu ilikuwa ni kupata hizo alama tatu. Lakini performance haikuwa kivile. Yes, performance haikuwa kivile. Bado mnyama anajitafuta, bado mnyama anasaka namna ambavyo anaweza akapata alama tatu, lakini pia akapata performance nzuri, si unaelewa? Hiyo bado ni changamoto. Vipers kwa namna ambavyo wamecheza waliwapa Simba swali gumu sana kwenye namna ya kuweza kuwasumbua, ni kuweza kuwafungua. Ukiangalia muundo wao kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni 442 ambayo ilikuwa ni compact sana, lakini sometimes walikuwa wanazuia na watu watano kwenye eneo lao la mwisho, na hii ni kwa sababu Simba na wenyewe walikuwa wanashambulia na watu wanne. Watu wanne maanake hapo unamzungumzia Moses Phiri, unamzungumzia Sakho, unamzungumzia Chama, unamzungumzia Saido Ntibazonkiza. So dhidi ya watu watano wa Vipers ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Simba kuweza kuwafungua kwa sababu kwanza Simba walikuwa slow sana kwenye eneo la mwisho in terms ya passing, in terms ya movement za kwao, lakini pia nimekuwa nikizungumza mara nyingi Simba kukosa balance kwenye eneo lao la kushambulia kwa sababu ya kuwa na players wengi ambao wana profile moja, sio? Na nikisema wachezaji wengi ambao wako na profile moja, nazungumza kwa mfano una Chama, una Sakho, una Saido kwenye eneo la kushambulia. Kwangu mimi hawa ni players ambao una profile moja. So basically ukienda kushambulia, kwenye kanuni za kushambulia ni kwamba lazima utahitaji watu ambao wana uwezo wa kupanua ama kustretch uwanja, umeelewa? So kwa muundo na uchezaji wa Simba hii leo walihitaji zaidi fullback ziweze kutoa hizo option kwa maana ya Kapombe na Shabalala, lakini sometimes hicho kitu kilikuwa hakifanyiki, so ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutengeneza hayo mashambulizi na momenti nyingi za kufunga. Lakini pia hata ukiangalia once Simba shambulizi likiwa limeshavunjika, bado unaona Vipers kulikuwa na wepesi kutoka kwenye eneo lao na kwenda kuwashambulia Simba. Huwa tunasema kwamba haipaswi kuzidi sekunde 8 once mpinzani akisha kuwa amewini mpira kurejesha mpira kwenye himaya yako, lakini Simba sometimes inaruhusu mpaka dakika 2 mpinzani bado anakuwa yuko na mpira. So hiyo ni changamoto ambayo kuendelea mbele mwalimu anapaswa kuirekebisha. Lakini pia umeona kama zibaki kama dakika 6 hivi au 7 game kumalizika, unaona wachezaji walikuwa hawana hamu kabisa ya kuendelea na game. Aishi amekamata mpira lakini hakuna options kwa maana ya watu ambao wanahitaji mpira. So kama ambavyo nimezungumza, muhimu zaidi hii leo ni kuweza kupata alama tatu ambazo zimepatikana, hasa ukizingatia Horoya na mwenyewe amepoteza mchezo dhidi ya Raja. So ni namna ambavyo Simba sasa anaweza akajipanga, umeelewa? Lakini huko mbele ni pagumu, umeelewa? Kwa sababu hapa tunazungumza possibility ya kuweza kwenda quarter finals, sio? Huko huwezi kukutana na Vipers, unakutana na watu ambao wana quality kubwa, so mnyama anapaswa kujipanga. Lakini kama ambavyo nimezungumza awali kwamba muhimu hii leo ilikuwa ni kupata alama tatu.
Oruma, kwa unavyoona, umeeleza changamoto nyingi ambazo Simba wamecheza. Kwa unavyoona shida ilikuwa nini? Shida ni kocha, wachezaji?
No. Kwa muda ambao Robertinho amekuwa na timu, kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu. Umeelewa? Kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu bado ana muda mfupi, bado anajaribu kuingiza vitu kwenye timu, anajaribu kuingiza idea za kwake, anajaribu kuingiza falsafa za kwake. So itakuwa ni ngumu sana kuweza kumlaumu mwalimu. Nafikiri bado changamoto itakuwa Simba bado inaunga taratibu taratibu.
Ni muda gani unafikiri utakuwa sahihi? Kwa sasa hivi watu watakuwa wanasema wana haki ya kumjaji mwalimu au kuto kumjaji mwalimu. Ni muda gani utakuwa sahihi?
Time frame inaweza kachukua hata miezi mitatu minne. Mwalimu inaweza ikawa kwa wakati huo tayari ameshakuwa ameingiza kitu chake kwenye
Wadau mbalimbali wanasema kwamba Jean Baleke alivyoingizwa baada ya kufanyiwa substitution mchezaji mwingine wa Simba, alivyoingizwa aliongeza kitu kama aliongeza mashambulizi zaidi langoni mwa Vipers.
timu.
Unadhani labda angemuingiza mapema zaidi ama angemtumia kama namba 9 toka mwanzoni akimwacha Phiri nje, ingeongeza kitu zaidi ambacho walipata katika mchezo wa leo?
No, mimi sifikiri hivyo kwamba Baleke ameleta kitu tofauti na kile ambacho Phiri alikuwa anakileta kwenye mchezo. To me nikifanya comparison ya hao watu wawili kwa maana ya Phiri na Jean Baleke, bado Phiri ni striker mzuri zaidi kuliko vile ambavyo Jean Baleke anaweza akaofa kwenye timu. Umeelewa? Mwanzo nimezungumza changamoto kwa ujumla kwenye eneo la kushambulia la Simba kwamba tumii kwa namna ambavyo naliona lina wachezaji wengi ambao wako na profile moja. So umeelewa? So balancing kwenye eneo la kushambulia bado mwalimu anapaswa kuifuata. Baadaye nilifurahi wakati anaingia Banda. Lakini kile ambacho nilitegemea kwa Banda kwamba ataenda zaidi kuupanua na kustretch uwanja sikukiona. Bado Banda na mwenyewe alikuwa anacheza vile vile ambavyo Chama alikuwa anacheza, vile vile Sakho ambavyo alikuwa anacheza, vile vile Saido alivyokuwa anacheza. Umeelewa? So bado hiyo changamoto kwenye eneo la kushambulia Simba, hasa ukikutana na defensive structure kama ya Vipers. Vipers walikuwa very stubborn, very compact, walikuwa organized. Watu watano, watu wanne wanaacha mtu mmoja mbele. Unahitaji kuwa na watu wa maana, unahitaji kuwa na balance ya kutosha kwenye eneo la kushambulia ili kuweza kuwafungua na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga.
Oruma na ufalme umeendelea kubaki kwa Chama kana kama ndo mchezaji bora katika mchezo wa leo. Ningekupa nafasi wewe kesho redioni ukiulizwa mchezaji bora katika mchezo wa leo na kwa nini?
Of course it has to be Clatous Chota Chama. Achilia mbali kwamba alifunga bao zuri sana, bao ambalo lilikuwa linahitaji utulivu, lakini pia overall performance ya kwake nafikiri ilikuwa ni nzuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vitokee angalau kwenye eneo la kushambulia la Simba. So kama umemchagua kama ni nyota wa mchezo huu, na mimi naungana na wewe kwamba Clatous Chama hii leo anastahili kupewa hayo maua.
Wapi Pape?